Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, siku nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni viongozi wa dini wataka upendo, amani, wagemea ubaguzi, utoaji mimba, uharibifu mazingira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Askofu asisitiza utulivu Zanzibar kulindwa, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango akerwa ukatili kwa wanawake watoto, habari katika ukurasa wa 4. Mikataba ya Samia yaipaisha Tanzania, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mathuki atamani Ethiopia Djibouti zijiunge EAC, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujumbe wa Christmas ni haki, demokrasia. Viongozi wa dini waitaka serikali ifanye mambo yanayowagusa wananchi, uchumi, miundombinu vyatajwa. Wazungumzia pia demokrasia, haki na kutimiza wajibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Wawataka waumini kutokimbilia miujiza. Gazeti hili likibebwa na nukuu ya Askofu Ruben Ngwala ikisema habari njema na furaha wanaoitarajia wananchi ni uchumi mzuri unaoleta maendeleo katika nyanja zote, miundombinu bora, barabara zinazopitika wakati wote. Habari ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mwananchi limeandika kitita kipya balaa, hospitali binafsi zatishia kusitisha huduma za NHIF. Habari katika ukurasa wa 5. Masaibu ya madereva bajaji taksi, habari katika ukurasa wa 4. Othman atoa msimamo wa ACT juu ya serikali ya umoja wa kitaifa, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maaskofu wa ng'aka wasema heri kubariki jiwe kuliko ndoa ya jinsia moja. Show aliye na afya akili, ripoti za CAG. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Wamiliki wa hospitali binafsi watishia kutopokea wenye bima za NHIF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Ripoti ya uchunguzi, mjamzito aliyebakwa polisi Mkuranga wazua jambo, pikipiki iliyonaswa eneo la tukio yaachiliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika DC AG waitwa mahakamani mgogoro wa jengo la kanisa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Upinzani waja juu zabuni za miradi Zanzibar kutotangazwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Papa atoa ujumbe maalum yanayojiri Gaza, Ukraine, Russia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Jumanne leo ni Simba Sports Club Yanga zaandaa surprise. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya sikukuu ya Christmas, Dr. Mpango agemea ukatili kwa watoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM yataka ulinzi dhidi ya wabunge wake. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Kijaji achochea moto wa uwekezaji. Mahakama ya kazi ya kifungo miaka 30 aliyembaka mtoto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika watu 600,000 wanufaika mradi wa maji safi Tanga. Askofu Shao akoshwa ujenzi wa miradi Zanzibar. Zijue mbivu mbichi walinzi wa amani UN. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Jamhuri lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele Jumanne ya leo ni Christmas chungu. Wakati wa Tanzania wakilia kuhusu hali ngumu ya maisha, kanisa Katoliki latikisika. Tanzanite yaporomoka kutoka dola za Kimarekani 2000 hadi dola 500 kwa karati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Wasiojulikana wazitesa familia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. TCRA yaanzisha klabu za kidijiti, habari katika ukurasa wa 5. Hatua kubwa uchimbaji wakamilika bandari ya Dar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia Jamhuri limeandika uagizaji mafuta pamoja waokoa mabilioni ya shilingi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Ukweli undani wa mapinduzi ya Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika sitani mashoga waanzishe dini yao, habari katika ukurasa wa 7. Diaspora tumaini jipya Stars, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Firi Chama pigeni chini, asema italeta heshima Shabalala ana balaa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva apangua usajili Yanga, Labota aibukia Singida, kocha ataka Maxi sasa apumzishwe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipa aishi na risasi mgongoni kwa miaka 13, Kichuya JKT kuna jambo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika show ya Boxing Day kali za leo ni Newcastle versus Nottingham Forest, mchezo utapigwa saa 9:30 alasiri St James. Bournemouth versus Fulham, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Burnley watakipiga na Liverpool, mchezo utapigwa saa 2:30 usiku Turf Moor. Man United watakipiga na Aston Villa, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Top 3 vinara wa mabao EPL ni Haaland wa Man City mwenye mabao 14, Mohamed Salah wa Liverpool mwenye mabao 12, Son Heung-min wa Tottenham mwenye mabao 11. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika kirafiki kesho Jumatano ni Zanzibar Heroes versus Kilimanjaro Stars, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika bara Zanzibar Heroes kumpa mwanga Amrouche Afcon. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yanusa kombe la dunia la klabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga kutambulisha nyota wapya Zanzibar. Ushindi wa Yanga wampa presha kocha Azam, habari katika ukurasa wa 23. Vipers yamfuta kazi Neiva, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.